Basi sharti watuimbie tusikie sauti zao, alafu baadaye tutasikia wao ni kina nani kutokea wapi. Kwa niaba ya mwenzangu Pascal Ikuo katika kipindi cha Muungurumo wa Sifa, nyuma ya kamera tunaye Bilali Ali. Tunakukaribisha sana ungane nasi kwa kipindi cha Muungurumo wa Sifa siku njema ya leo. Mimi ni Rose mwana wa James mjukuu akipeleka. Hii ni Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Mwalimu, tunatamani tusikie kutoka kwenu mkituimbia, kwa sababu ninyi ni wanakwaya, basi natamani tuanze kipindi kwa namna hii. Karibu mwalimu.
Mpigie Mungu kelele za shangwe.
Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni matendo yako yanatisha kama nini.
Tisha kama nini.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam italiimbia jina lako, jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu.
La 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 la.
Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni matendo yako yanatisha kama nini.
Hongereni sana na karibuni sana. Asante. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM pale alipo, nina imani ana shauku kubwa sana ya kutambua ama kusikia walioimba vizuri. Wimbo unaitwaje mwalimu? Mwalimu kiongozi, tafadhali sogea hapo kwenye mic.
Mpigie Mungu kelele za shangwe.
Mtunzi?
Mtunzi.
Ina shida, sawa. Samahani nimekushtukiza pia.
Nimeshtukiza na sijamwandaa kidogo.
Ina shida. Ehe, karibu ujitambulishe wewe, majina yako ni nani, alafu pia utatuambia nafasi yako kwenye kwaya ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Thomas Roman Anthony, ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Gemma Galgani.
Kwa mujibu wa katiba ya UKWAKATA, maana yake wewe ni makamu mwenyekiti wa kwaya.
Ni makamu mwenyekiti, Ndio.
Mtakatifu Gemma Galgani wako wengi, kwaya ziko nyingi, kutoka wapi?
Kutoka Ntyuka, Dodoma.
Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Karibuni sana katika studio za Mwangaza FM.
Asante sana.
Msikilizaji pale ulipo, ninaamini ya kwamba umesikia walau kwa kuanza tu sauti nzuri kabisa. Mimi ninaamini na ninaendelea kusema ya kwamba anaimba vizuri, anasali mara mbili. Kwa hivyo leo tunakushirikisha tone hili la upendo tukisali mara mbili na kwaya hii ya Mtakatifu Gemma Galgani kutoka Ntyuka, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Unayo nafasi ya kushiriki pamoja nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0735787820, 0735787820. Muhimu useme nani kutokea wapi na ujumbe wako kwa kwaya ya Mtakatifu Gemma Galgani Ntyuka, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma ni upi? Pongezi, ama ikiwa utakuwa na swali basi unakaribishwa moja kwa moja ushiriki pamoja nasi kuuliza swali lako. Wengine tunaweza kusogea pembeni kidogo ili tuendelee na kipindi, alafu nitakapokuwa nahitaji basi nitamuita yeyote. Makamu mwenyekiti wa kwaya lakini pia mwalimu kiongozi, natamani walau tufahamu historia ya kwaya ya Mtakatifu Gemma Galgani. Ilianza lini hasa? Ama kama kuna mwingine ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufanya hilo akaribie.
Asante ndugu mtangazaji. Kwaya Mtakatifu Gemma Galgani ilianzishwa mwaka 2007. Ilianzishwa 2007 ikiwa na wanakwaya 18. Mpaka sasa kwaya ina jumla ya idadi ya wanakwaya 45 ambao wako hai na 5.
45. Na namna ambavyo mnatekeleza utume wenu, mnatekeleza katika pengine parokiani kwa kushiriki adhimisho la misa ama hata pia katika matukio mengine?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tunahudumia kanisani, kwenye misiba na sherehe ambazo tunakuwa tunaalikwa kama ndoa hivyo.
Ambako huko mnakuwa mnalipwa ama inakuwaje?
Ni kidogo, sio sana kwa sababu ni utume.
Sawa. Wakati unazungumza umesema uimbaji ni utume. Nami nikatamani kusikia kutoka kwako. Tunaposema uimbaji ni utume, hatuwezi kusema uimbaji ni biashara. Hatuwezi kusema hivyo.
Ndio.
Ukienda studio kurekodi unalipa haulipi?
Nalipa.
Ukifanya video unalipa haulipi?
Nalipa.
Pesa inatoka wapi? Mweka hazina wa kwaya yupo? Aha, asante mwalimu kiongozi, nimwombe mweka hazina wa kwaya asogee, tutarudi tena kwako punde. Asilimia kubwa weka hazina huwaga ni wanawake. Sasa sijajua kwa nini wamekupa wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Karibu, jitambulishe kwa majina yako, ni nani na unaimba sauti ya ngapi?
Tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli, tumaini letu.
Kristo. Kwa jina naitwa Ivan Michael Mtuka, ni mhasibu wa kwaya Mtakatifu Gemma Galgani, parokia ya Ntyuka. Naimba sauti ya tatu.
Hivi sauti ya tatu ndio inaimbwaje mbwaje? Walau kidogo.
Halo kidogo.
Kwa wimbo unaoupenda wewe.
Hapo zamani za kale Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode aliamuru watoto wote wa kiume wauawe. Na ndipo Mungu.
Bahati yako. Tumpigie makofi. Nilikuwa nasubiri hapa ujichanganye mahali uingie kisauti ya kwanza au ya pili hivi. Bahati yako umeenda kwenye. Mwalimu si amepatia? Kidogo. Mwalimu utakuwa unalipa ada wewe. Pengine tufahamu, wakati mwenyekiti anazungumza hapa amesema katika kuimba huwa kuna gharama ambayo mnatoza. Sitamani utuambie ni kiasi gani, lakini natamani tufahamu mbali na uwepo wa tozo ambazo sio tozo, nisiseme tozo kwa sababu ni kama mchango tu ambao wanatoa waamini kwa ajili ya kushiriki ninyi kuwapa huduma ama kushiriki katika utume wenu. Mbali na kiasi cha fedha ambacho mnakipokea kutoka nje, kwaya inajiendesha kwa namna gani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante ndugu mtangazaji. Kwaya kwanza tunakuwa na miradi ya kutoka nje ambao ni kama kamati ya mipango na uchumi inatafuta. Ikishapata nje ya hapo ya kwaya, basi tunashirikisha wanakwaya, ndipo naenda kufanya hiyo kazi kutokana na makubaliano ya hiyo kazi. Ndani ya kanisa kama waumini, kama tukialikwa, makubaliano yetu kwamba tunaimba kwa misa za ndoa, Misa ya ndoa, kama kuna shukrani yoyote, tunaimba kwa 50,000 tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Umesema kuna miradi ama huwa mnajitengea utaratibu kadiri ya maelekezo ya kamati ya uchumi, mipango na fedha.
Ndio.
Natamani kufahamu toka kwaya imeanzishwa mnamo mwaka 2007 mpaka sasa, miradi mingapi ambayo kwaya imekuwa nayo na kwa hakika imeleta matunda katika kwaya?
Mpaka sasa miradi ambayo inayo ni miradi miwili tu. Ndio.
Ambayo ni upi na upi? Kwa sababu tunaamini kama inasaidia kwaya inawezekana pia kuna watu nje wakawa wanahitaji huduma hiyo na wakaweza kuipata kutoka kwenu.
Mradi wa kwanza ni kualikwa kwa uimbaji. Mradi wa pili ni ambao ni kutafuta ambao ni tuseme sasa mradi wa pili ambao ni
Makamu mwenyekiti utusaidia, ukatibu wa kwaya, karibu. Pasco, naomba maiki ishuke kidogo hapo. Ni mrefu mwenzangu huyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumwimbie Bwana
tumaini letu, katika roho na kweli.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza hali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa.
Ndio.
Sisi kama sisi kwa Mtakatifu Gemma kama tunaona ni neema. Maana tunaelekea uzinduzi wetu albamu tarehe 23 itakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo tumeona kwamba tumekuja katika kipindi mwafaka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Yaani kama tumeokota embe dodo kwenye nini sijui.
Amina. Swali nililomuuliza mweka hazina, miradi ambayo mnayo kama kwaya ni ipi?
Mradi tukiachana na kuimba, mradi ambao tulikuwa nao ni ulikuwa wa kusenya kuni.
Tukiachana na kuimba,
Tunaenda huko tunasenya kuni Kwaya nzima.
kwaya nzima.
Tunasenya kuni tunaleta hapa, afu tunaanza kufunga mafungu mafungu tunauza. Kiukweli huo mradi umetusaidia sana. Yaani kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema tofauti na hii miradi ambayo tunapata mialiko tunaenda kuimba, lakini mradi wa kuni kwa kweli umetufikisha mbali sana.
Na utaratibu wa kuuza hizo kuni pengine ulikuwa katika mtindo gani? Kwa maana kwamba kila mwanakwaya anachukua anaenda kutafuta sehemu anakouza, ama mnasenya alafu mnajiuzia ninyi wenyewe kama wanakwaya, ama mnatoka kwenda maeneo mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwamba tunasenya tunaziweka sehemu moja. Uzuri watu wakawa wamefahamu, si unajua mahitaji ya watu, uchumi uko tofauti, wengine wanahitaji kuni.
Ni kweli.
Kwa kwamba tulivyotangaza tu kwamba kwa sababu tulitangaza kanisani kwamba jamani, sisi wanakwaya Mtakatifu Gemma tuna mradi wa kuni na kuni zenyewe zinapatikana kwa mwenyekiti. Kwa kwamba alikuwa akienda pale anakuta kuni za 2000 zipo, mzigo 5000 upo, 10,000 upo, yani uliza ujibiwe. Kwa kwamba alikuwa anapata mahitaji yote vizuri. Kwa hiyo tukajikuta kwamba angalau inatuingizia kwenye mfuko.
kuna kitu mnapata Sawa. Na ushiriki wa wanakwaya katika ujumla wake hakukuwa na changamoto yoyote hapo, kwa sababu tunafahamu wengine anaweza kukwambia mimi na majukumu ya kifamilia. Mlikuwa mnatoka kwa muda mmoja kwamba tunakubaliana saa 6 ni saa 6 tunaenda kusanya kuni wote?
Ndugu
Hakukuwa na changamoto yoyote?
Kama unavyojua tunapokuwa kikundi hizo changamoto hazikosekani. Tunaweza tukakubaliana kwamba tukutane saa 3, wengine wakaja saa 4, wengine wakaja saa ngapi. Lakini tofauti na hivyo wengine hawaonekani kabisa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wao. Lakini tukawa tunajiwekea tu utaratibu kwamba mtu asipofika kabisa, kwa sababu sisi tukienda kule tutaingiza chochote, basi na yeye atashiriki kwa namna moja au nyingine.
Ndio,
Sasa tukamwambia bana, wewe usipofika utatuchangia 2000.
Taratibu mzuri, na niwapongeze pia kwa wazo la tofauti, kwa sababu tukija kwenye swala la kwaya asilimia kubwa pengine wangefikiria labda kufanya vitu ambavyo vinahusisha tu pale pale kanisani. Pengine mwingine angesema kuuza rozari, kitu ambacho hata muamini wa kawaida anaweza kakifanya. Mkafikiria kitu cha tofauti. Niwapongeze sana kwa hilo na mjipongeze pia. Nikushukuru katibu, mwalimu kiongozi, karibu tena turejee hapa. Umetujuza ya kwamba kwaya ilianzishwa mnamo mwaka 2007 na ninatamani kufahamu tokea mwaka 2007 kuna mafanikio gani kama kwaya mmeyapata katika uimbaji? Pengine kuna album na kadhalika na kadhalika. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Tunashukuru. Mafanikio Ya kipindi cha nyuma yalikuwa hafifu sana sana. Kwanza wanakuwa walikuwa wachache, pia walimu walikuwa hamna. Ila kwa kipindi hiki mafanikio tuliyopata ni hii albamu ya kwanza ambayo tunatarajia tuifungue tarehe 23 Jumapili ijayo. Yaani ndio mafanikio yetu ya kwanza katika kwaya Mtakatifu Gemma Galgani parokia ya Ntyuka.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Nikianza na wewe mwalimu, alafu katibu msaidizi yupo? Hayupo. Basi katibu atakuja kutuambia changamoto za kiutendaji zaidi huko kwenye kwaya. Wewe natamani utushirikishe changamoto katika uimbaji. Karibu.
Changamoto za kiuimbaji, ndugu mtangazaji, ni nyingi. Kwanza kwenye makundi kama kwaya kuna changamoto za watu sana sana, tuseme katika mazingira ya maisha. Wengi sana wanabanwa na majukumu. Najikuta mwalimu unaingia kwenye kipindi, sauti ya kwanza wako wachache.
Na huwa mnafanya mazoezi muda gani na siku gani?
Siku ya Jumanne, Ijumaa, Jumamosi. Muda saa 11 kamili mpaka saa 12 na dakika 20 tunakuwa tumeshafunga kipindi.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni mahudhurio ya watu kulingana na maisha.
Ni mahudhurio ya watu. Ndio. Ndio.
Hakuna changamoto ya kisauti, pengine labda ushiriki wa watu kwamba pengine wiki hii sauti ya kwanza watakuwa wengi, wiki ijayo sauti ya kwanza wanapungua au wanapotea kabisa wote.
Kupotea wote sio lazima, kwa sababu sio rasmi, kwa sababu utakuta sauti ya kwanza labda waliopotea labda 4 5. Ukiuliza ni changamoto majukumu. Sauti ya tatu sana sana ndio yenye shida kidogo.
Hivi ni kwa nini sauti ya tatu ni gonjwa la taifa karibia kwenye kila kwaya?
Ndio kwenye shida kidogo.
Sauti ya malaika.
Ya malaika.
Alafu ndio mnakuwa mna fujo.
Unaweza ukakuta wote wapo siku ya zoezi.
Ndio.
Lakini ukakuta sauti ya tatu yupo mmoja au hamna. Kwa hiyo sisi kama walimu ni shida. Kawaida mwalimu anafurahia anapokuta kwaya yote timilifu. Katika ufundishaji lazima zile kodi zote zitimie. 4. Sasa unapokuta kodi moja imepotea, kwa mwalimu ni changamoto. Ni changamoto.
Na mnatumia njia gani kuhakikisha ya kwamba walau kilichofundishwa katika kipindi kilichopita, yani kwamba mlichojifunza katika siku iliyopita pengine ni Jumanne, Ijumaa ikifika wale wanakwaya ambao hawakuwepo na wenyewe pia wanaelewa. Mnatumia utaratibu upi?
Tunakuwa pole kwa sababu tumefundisha hayupo, lakini siku inayofuata unamkuta yupo, basi tena unarudia kipindi kile kile unakirudia tena ili ajue, basi Dominika inayofuata basi na yeye ashiriki.
Haiwakwamishi kuwarudisha nyuma kwamba tumejifunza wimbo wa mwanzo na katikati siku ya Jumanne, kufikia Ijumaa tunatamani kuendelea pengine na wimbo wa komunyo ili walau tuweze kuzidi kusonga mbele, maana yake tukianza tena wimbo upya kama ulikuwa ni mgumu, maana yake tumepoteza siku nzima kwa zoezi la siku ya Jumanne.
Ndugu mtangazaji, ni kweli. Lakini kwa sababu inakuwa imetokea na hao hao ndio unawategemea. Sasa unabidi tu urudi ili wale walichokifunza jifunza, basi na huyu ajue, ili basi lengo litimie tu kwa sababu ya kipindi ambacho unakitazamia mbele.
Kwa kweli toka umeanza kuwa mwalimu wa kwaya, na sijajua umekuwa mwalimu kiongozi tangia kwaya imeanzishwa ama hivi karibuni?
Hapana, hivi karibuni.
Sawa, kitu gani toka umekuwa mwalimu kiongozi wa kwaya unasema kweli hapa ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini Mungu alituvusha salama, kwa hakika tulipambana na tumevuka salama kama kwaya Mtakatifu Gemma Galgani Ntyuka?
Kwa kweli mimi ninaweza nikajivunia changamoto tangia nimepokea kijiti cha walimu mkuu. Changamoto sio kubwa sana, na ninaweza kujivunia kwenye walimu wangu mkuu matunda ambayo nimeyapata kwenye uongozi wangu, ambayo hii albamu, kwa sababu tangia nimekuwa mwalimu wa kawaida kipindi cha nyuma ilikuwa kama hatueleweki. Utakuta walimu anakuja leo Hayupo, anakuja leo. Walimu kwa walimu tena mnakuwa kama vile mnapishana, lakini naona matunda ya walimu ambao walimu kuu ambao nimeukamata sasa. Walimu tumekuwa wamoja. Ndicho ninachoshukuru kwanza. Walimu tumekuwa wamoja. Tunashirikiana kwa pamoja, halafu tunasikilizana. Hicho ndio nafurahia.
Sawa, hongereni sana walimu, na ambao hawajafika basi mwafikishie pongezi zetu nyingi kwamba tunashukuru kuona kwamba walimu mnaendelea kushirikiana. Mkishikamana nyie na imani, uongozi utashikamana na wanakwaya pia watashikamana.
Asante.
Niombe, hii ni sauti ya pili eh?
Hii ndio ya pili.
Nimwombe mama mmoja anayejiamini wa sauti ya pili. Mimi mwenyewe naimba sauti ya pili kwenye kwaya yangu ya Muungurumo wa Sifa.
Tunaanza na wa kwanza, maana wa kwanza.
Karibu mama. Asogee tu hapo. Mama, tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
Sogea mbele kidogo tukusikie kwa uzuri. Hongera na utume.
Asante.
Unawezaje kugawa majukumu yako ya nyumbani na majukumu ya kwaya? Kuhakikisha kwamba nyumbani unashiriki kila kitu vizuri na unafanya kila kitu vizuri, kwenye kwaya haukosekani pia.
Majukumu yangu ninayagawa kwa sababu kwanza moja, ninampenda Mungu.
Amina.
Ninampenda Mungu, inabidi yani niende na ule muda unaotakiwa. Kwa mfano, ninaweza nikaanza asubuhi, mimi ni mama mwenye watoto na wajukuu. Niseme sasa hivi ninalea wajukuu. Watoto wangu hawapo sasa. Labda nijitambulishe. Jina langu ninaitwa Salome Chinyoyo. Ni muimbaji wa sauti ya pili. Sasa hivi nilipofikia hapa nimemuimbia Bwana katika roho na kweli na miaka 40 sasa Kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji. Makofi mengi kwako. Alafu kuna kijana huko yuko nyumbani anasema ya nini mimi nikapoteze muda, miaka 40 unamwimbia Mungu.
Ninamwimbia Mungu.
Safi.
Na ndo maana niko vizuri kugawa muda wangu. Ndio.
Kwa maana yake tayari una kitu ambacho unakitambua.
Ndio.
Katika kumwimbia Mungu miaka yako hiyo 40, ni wimbo gani ambao unasema mimi nikiimba huu wimbo kwa miaka yangu hiyo 40 kweli ninasema kwa hakika ninapaswa nimwimbie tu Mungu? Walau kidogo wote ambao unapenda.
Ninashukuru ndugu mtangazaji.
Karibu.
Uimbaji wangu katika miaka hiyo 40. Sasa hivi ninaimba nota haifiki mwisho.
Sio mbaya. Ninaelewa changamoto za uimbaji, kuna umri ukifika walau kidogo anasema hata binadamu tu wa kawaida, hata ile nguvu kama ulikuwa unatembea kwa kusimama, kuna wakati utafika unainama. Ule uwezo hata kubeba kama ni vitu vizito unapungua pia. Kwa usiwe na shaka. Na imani hata kwenye zoezi mwalimu pia huwa anakuelewa, si ndio mwalimu?
Ndio, ndio.
Karibu.
Labda nijaribu.
Wimbo gani ambao unaupenda tumtafute sauti, kama ni wa kuanzishwa na sauti ya kwanza akusaidie pia.
Bwana usikie sauti.
Sauti ya kwanza anayejiamini amsaidie mama, Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia.
Changamkeni basi moja tusaidie.
Aha, ehe.
Bwana usikie kwa
Hata mimi naweza nikakusaidia. Karibu, shusha mic hapo tukupate kwa uzuri. Ehe. Sauti ya kwanza karibuni, 1 2. Mwalimu wape ufunguo. Kidogo tuli tukasali pia sala ya malaika wa Bwana.
Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu, Mungu wa wokovu wangu. Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu, Mungu wa wokovu wangu.
Ni Kushukuru sana mama, asante. Nilitaraji ningesikia kuna mahali umetegea, lakini umeenda vizuri. Kwa kumbe bado nguvu, miaka 40 bado inaenda vizuri. Hongera sana.
Radio Mwangaza FM 105.0 Singida.
10 dakika msikilizaji toka ilipotimia saa 6 kamili mchana, mara baada ya mapumziko mafupi kwa kusali sala ile ya Malaika wa Bwana. Karibu msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Siku njema ya leo tulivu, Jumatano, kama ambavyo nilikupa dokezo, tunao ugeni mkubwa hapa kutoka parokia ya Mwenye Heri Vincenza Maria Poloni. Ni kwaya ya Mtakatifu Gemma Galgani Ntyuka, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Wana mengi hasa kuelekea tarehe 23 ya mwezi huu wa 6. Kuna jambo kubwa la kihistoria kwao. Mimi naamini ni la kihistoria kutokea mwaka 2007 mpaka leo 2024, miaka imesogea sogea. Ni mingapi? 15 ni mingapi? 17. Leo ni 2024. Sawa. Sijui mimi hesabu nilifeli, kwa hiyo mtakuwa mnanisaidia. Ni miaka mingi kwa kweli, kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwenda kufanya tukio kubwa mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 6. Natamani mmoja atueleze ni tukio gani lililo mbele yetu, lakini wakati wanasogea niendelee kukukumbusha msikilizaji, una nafasi pia kuendelea kushiriki nasi ukituambia ni kutokea wapi. Kubwa zaidi kuelekea tarehe 23 ya mwezi huu wa 6 kwa tukio kubwa la kwaya ya Mtakatifu Gemma Galgani Ntyuka. Wewe kama msikilizaji, yawezekana pia ni mwanakwaya mwenza, yawezekana pia ni mwimbaji, yawezekana ni muamini tu wa kawaida, una kipi cha kuambia kwaya hii ya Mtakatifu Gemma Galgani? Kama una pongezi, una swali, unakaribishwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820. Anakuja kutujuza tukio la tarehe 23, katibu. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi kwenye namba 0735787820, 0735787820. Muhimu utuambie ni kutokea wapi, swali lako ama pongezi zinasema nini, ndilo jambo la msingi. Katibu, karibu utuambie tarehe 23 kwaya Mtakatifu Gemma Galgani wametuandalia nini ama kuna kitu gani hasa?
Tumwimbie Bwana
katika roho na kweli.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tarehe 23 ya mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni Jumapili,
Dominika ijayo maana yake.
Tutakuwa na uzinduzi wa albamu yetu. Ina nyimbo 10. Na uzinduzi wetu utafanyika pale pale parokiani.
Ndio.
Lakini ni baada ya misa ya pili, kwa hiyo itakuwa mida ya saa 5.
Na misa ya pili inaanza saa ngapi?
Misa ya pili inaanza saa 2:30.
Kwa hiyo kwa yule ambaye pengine hafahamu eneo ilipo parokia ama eneo ambako kutafanyika uzinduzi, anawezaje kufika huko? Maelekezo?
Maelekezo labda Akitokea mjini afike kwanza hospitali yetu ya DCMC Ya Ntyuka.
Sema akitokea mjini. ya Ntyuka.
Akishafika pale ataona kibao ambacho kinamuonyesha kibao cha sekondari. Ataingia kulia. Baada ya hapo kupita kulia ataenda, akishafika sekondari ataenda mkono wa kushoto. Baada ya kwenda mkono wa kushoto ataenda kulia tena, baada ya kwenda kushoto atakuwa amefika. Lakini kuna njia nyingine ambayo akifika zahanati, zahanati yani akitokea mjini anafata ile barabara moja kwa moja mpaka zahanati. Akishafika pale zahanati basi anaingia mkono wa kulia, hapo anakuwa ameshafika parokiani kwetu.
Kwa ambaye pengine hatopata nafasi ya kushiriki katika uzinduzi, lakini angetamani walau kushiriki ama kuwaunga mkono kwa kupata nyimbo hizo, zitakuwa katika mtindo wa CD ama flash?
Itakuwa ni mtindo wa flash.
Sawa, anawezaje kuwapata kwa mawasiliano ama kwa chochote?
Kwa mawasiliano nitaje namba, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti ni 0716 48 87 50.
Mwenyekiti wa kwaya.
Mwenyekiti wa kwaya. Katibu ni 06 78 61 68 80.
Na imani namba hizi ndizo ambazo zinatumika pia. Kwa mfano ikitokea mtu anahitaji kwenda muende mkamhudumie kwa kuimba mahali kwenye sherehe ama msiba.
Ndio, ndio.
Na mnaenda mahali popote.
Ndio, ndio.
Sawa, kuelekea hiyo tarehe 23, na imani pia kuna watu ambao wanakuwa wana shauku ya kujua, pengine tunaweza tukawapata nje ya kuja kanisani, nje ya kuwatafuta kwa simu. Siku hizi teknolojia imekuwa, tunaenda pia ulimwenguni huko kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Tunaweza kuwapata kwa jina gani?
Kwaya Mtakatifu Gemma.
Hivyo tu?
Ni Kwaya Mtakatifu Gemma Ntyuka basi. Anakuwa Instagram pamoja na Facebook.
Mitandao gani? Kwaya Mtakatifu Gemma, Insta na Facebook. Sawa, ili wengine tunasema uwaga ni kama matomaso, eh?
Sawa sawa.
Yaani natamani nipate kionjo ili nishawishike kuja.
Sawa sawa.
Yaani siwezi nikaja tu vup au mne nishawishi na kitu gani? Natamani walau wanasemaga sauti ya kwanza ndio sauti kioo, si ndio eh? Yani kama sauti ya tatu na ya nne wapo na ya pili alafu sauti ya kwanza haipo, hivi wimbo unakamilika? Mwalimu kitaalamu hiyo inakuwaje hiyo? Hivi wimbo unakamilika kweli kama sauti ya kwanza hawapo?
Haiwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hata kama kuna kwaya ambayo ina wanaume pekee yao, lazima kuna sauti ya kwanza watapatikana. Kwa mfano kama hapa Mungurumo wa Sifa tukienda tunamchukua Bilali na Pasco waimbe sauti ya wawe na kwaya yao, maana yake mimi nisipokuwepo kuimbia sauti ya kwanza wataimba wenyewe sauti ya kwanza.
Lazima wataimba.
Pasco utakuwa sauti ya ngapi?
Sinaimba sauti zote au? Ushasawa.
Sasa utaimbaje zote? Yani kwenye kwaya sasa. Chagua moja, ya kwanza, ya tatu.
Ya tatu.
Sawa.
Lakini Rosi, kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0735787820 kuna msikilizaji hapa ametuma swali lake, lakini zipo ujumbe nyingi ambazo zinawapongeza kwa Yahya Mtakatifu Gemma Galgani. Huyu anasema kwamba anaitwa Eligius Guta wa Bihawana Usandaweni. Swali lake ni je, uwepo wa wanakwaya wengi kuna wasindikizaji, yaani wasiojituma? Na anauliza hapo hilo tatizo lipo kwao?
Mwalimu, karibu sogea kwenye mic.
Ni kweli ndugu mtangazaji.
Pandisha kidogo mic.
Hiyo ipo. Ipo, kuna mwingine yupo tu kwenye uimbaji, kwenye kujituma katika kuimba anakuwa hawezi. Labda mimi niweze tu kuwatetea. Mwenyezi Mungu ametoa kalama. Kila mtu na kalama yake.
Ni kweli.
Unaweza ukatamani kuimba, kalama huna. Kwenye walimu limetutokea hilo. Unaweza kumlazimisha mtu atoe sauti, lakini sauti haifiki kwenye kile kiwango ambacho mwalimu anahitaji.
Na ikitokea hivyo huwa mnafanya nini? Kwa sababu kikawaida, kwa mfano nafahamu kwenye kwaya sio tu kwaya, maeneo mengi ambayo yana watu wengi, maana yake ni lazima kuna mambo ya hapa na pale. Yawezekana mmoja anajituma sana, alafu wengine hawajitumi. Wale wengine ambao pengine wanajituma wanaona kama vile mwenzao anawaonea. Na yawezekana na yeye anatamani, anafanya jitihada ili afikie pale, lakini ndo hafikii. Mnafanya nini kumsaidia huyu mtu asije akajikuta peke yake na wengine pia wasimchukulie katika namna ya tofauti?
Ndio maana nimetangulia kusema hivyo, lakini kuna wengine. Kuna wengine basi tu sauti anayo, lakini anaona
Juhudi binafsi hana.
ya kiburi tu, yani kwamba utanifanya nini?
Sasa umekuja nipokuwa napataka.
Hao
Na Rosi, kuna wale wanakuwa wa matukio.
Ndio kiburi chenyewe.
Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na wanakuwa wa matukio.
Ndio kiburi chenyewe hicho.
Nadhani
Na ukiona wamepiga makofi manake hilo lipo sana.
Na limewakwaza walikuwa hawataki kusema.
Yaani Wakati tulimuuliza mwalimu kiongozi juu ya changamoto, hakusema kwamba kuna changamoto fulani ya watu wa matukio. Si wakati tunaitaga wanakwaya wa matukio. Yaani mimi ni yule mwanakwaya ambaye saizi ni mwezi wa ngapi huu? Wa sita.
Sita.
Saizi mambo kawaida. Kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa.
Wa kanisa.
Tukutane kwenye majilio ya mwisho ile, lile juma la mwisho la majilio, yani ile wiki moja kabla ya Christmas mimi ndo natokeza.
Christmas. Mwisho. Christmas.
Alafu pale sinajua mimi si ndo wananitegemea sauti ya kwanza. Wale bila mimi hawawezi. Au kuna sherehe ya mwanafamilia unakuta hapa nitaenda ili mwanafamilia nione. Alafu ndo nakuwa nacheza fulani. Tunakuwa na cheza yetu ile sisi wale madoja ya kunata wanione nimekuja. Na kama kuimba na ujua ndo nitatoa sauti, yani waseme Yaani huyo hakuwepo lakini sauti anavyotoa. Na hata walimu na kwa bahati mbaya pia. Naomba niseme mwalimu, yawezekana na kwako pia ipo, samahani kama nitakuwa nimekosea. Kuna kasumba ya walimu kupendelea wanakwaya. Yaani kwa mfano hajashiriki mazoezi, lakini kwa sababu tunajua huyu ndo anatoa sauti, basi tunaonyesha ka upendeleo. Amekuja leo hajafanya mazoezi, wakija wengine, wewe wiki nzima hujaja. Hey! Ila akija yule kipanga wa kwaya, mimi naitaga vipanga. Akija yule kipanga wa kwaya, hajaja wiki nzima hajatoa taarifa. Sasa si utoe sauti, yani hapo ndo umefoka. Kwa nini kama tunasimamia msimamo kwamba matukio tushiriki wote, kipindi cha kawaida tuwe wote, kwa nini hawa wa matukio hatuwachukulii hatua? Kuna kiongozi wa nidhamu
Yupo.
Naomba asogee kwenye mic. Amefikiwa sasa. Kaka amezungumza hapa, wale wanakwaya wa matukio. Wewe kama kiongozi, wewe ni mwenyekiti au?
Ndio mwenyekiti.
Aha, mwenyekiti una sauti ya ngapi hiyo?
Ya 4.
Ah, inajieleza. Karibu. Unaitwa kaka nani?
Kwa majina naitwa Henry Mnyenyelwa.
Henry.
Ila kulingana na cheo nilichonacho kwenye kwaya, wakanibatiza jina la Kasunzu, yani Zakayo mfupi.
Sasa wewe ni mfupi?
Zakayo mrefu. Zakayo mrefu.
Sawa. Swali limeulizwa kwa wale wanakwaya wa matukio, kama wapo huwa mnafanya nini kama kwaya kuhakikisha kwamba hiyo tabia inakoma? Kwa sababu ikiwa endelevu maana yake itakuja kutokea siku kwaya yote haitokuwepo.
Ndio, kwa mimi kama mimi wanajitahidi kuna muda wanaambia wapumzike tu mpaka siku itakapokuwa imefika ile ya tukio.
Utaratibu kwenye kwaya ukoje? Yani kwamba mazoezi mtu anatakiwa ahudhurie siku ngapi ndipo awe na ule ustahili wa kushiriki kwenda kuimba katika adhimisho la misa takatifu?
Mazoezi kawaida nitakiwa shiriki mara mbili.
Walau, yani akikosa sana mara mbili.
Akikosa mara moja haruhusiwi kuimba. Yaani lazima ahudhurie mara hizi mara mbili.
Mbili walau. Lakini akijitahidi siku zote tatu akiwepo inakuwa nzuri zaidi.
Inakuwa inapendeza zaidi.
Matatizo mengine ya kinidhamu ambayo mnakutana nayo nje ya wanakwaya ya matukio?
Wa matukio wapo, lakini najitahidi kupambana nao kusudi kuweza wote, manake unakuta kuna wengine wanalalamika kwamba sasa mbona kaja kwenye tukio? Na hao mpaka wiki ile Wapo wanaolalamika mpaka hata kwenye uzinduzi nao tunao sasa.
Hata mimi ningelalamika kwa kweli.
Ndio hivyo.
Hawajaja.
Wamekuja.
Yaani siku zote hawakuwepo.
Wamekuja.
Wanakuja kwenye uzinduzi.
Wanakuja kwenye uzinduzi.
Hebu jamani, kama wapo hapa na kama wananisikiliza hawapo hapa, hebu msiwanyonye wenzenu.
Kwa hiyo ni tatizo. Ndio.
Yaani huo ni unyonyaji. Kwenye kuuza sura tukauze wote, lakini kwenye kushughulika studio wanaenda wachache, sio nzuri.
Ndio.
Kwaya naomba niwaambie, mimi ninaimba kwaya ya Muungurumo wa Sifa hapa, tuna nyimbo zetu kadhaa. Ikitokea hujashiriki, maana yake wewe kuna namna unawanyonya wenzako. Usitamani kitu kizuri ambacho hujakifanyia jasho. Tolea jasho lako, sadaka ya kweli ni ile inayouma. Umeacha kazi, umefanya ukaenda kuimba, Mungu anaikumbuka sadaka yako. Na naomba tu niwape ushuhuda, mimi wakati huo nasoma nilikuwa naimba kwaya. Tulikuwa tunafanya mazoezi jioni. Wakati mwingine ukuta ndo muda wa assignment na nini, sikuwahi kudoji kwaya. Nilikuwa najitahidi. Na Mungu alinikumbuka, sikuwahi kupata sapu wala sijui kubeba somo hata siku moja. Ukisema wewe una doji, una majukumu mengi ya kifamilia, ipo siku Mungu atakunyoosha kwa namna ambayo hujatarajia. Turudi sasa kwenye swali la msingi. Umesema kwamba kuna namna ambavyo mnashughulika nao. Naomba tushirikishe namna ambavyo mnashughulikia wale ambao wanadoji mazoezi, wanadoji matukio ambayo yanahusika kwenye kwaya.
Kwa wale ambao wanadoji kwenye mazoezi, kwanza kwa mfano mtu kama hajahudhuria mara mbili basi anakaa pembeni, haruhusiwi kushiriki kwenye misa.
Hata kama ana taarifa.
Hata kama ana taarifa. Ya pili, Ndio.
Nje ya kutoshiriki misa?
Lakini pia tuna sheria mbalimbali za kwaya zipo. Kuna katiba ya kwaya ya UKWAKWATA ipo. Ndio tunaendelea tunaenda kwa mfumo huo.
Hakuna faini, hakuna nini?
Faini, mtu akichelewa analipa faini.
Ambayo ni shilingi ngapi kwa utaratibu wa kwaya?
Kwa utaratibu wa kwaya ni shilingi 500 uchelewaji. Asipofika ni shilingi 1000.
Na wanatoa?
Wanatoa.
Wasipotoa huwa mnafanya nini?
Wasipotoa adhabu nyingine zinafuata.
Tu wanakwaya kweli kuna mtu ameshawahi kushughulikiwa ambaye hajatoa? Au mnasema mnaogopa mwenyekiti wa nidhamu mkifika kule Sawa, asante, nikushukuru.